Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewashukuru na kuwaomba waajiri wote nchini kuendelea kutoa ujuzi na uzoefu kazini kwa wahitimu wote wa vyuo vya kati na elimu ya ufundi stadi VETA, kwani kufanya hivyo kunawasaidia wahitimu hao kuwa washindani katika soko la ajira. Waziri Mkuu ameyasema hayo alipohudhuria hafla ya utoaji tuzo na pongezi zilizotolewa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET kwa taasisi na kampuni mbalimbali hapa nchini zinazochukua wahitimu wengi zaidi kwa ajili ya mafunzo hayo.
Kulingana na utafiti wa nguvu kazi wa mwaka 2021, nguvu kazi ya vijana ni milioni 14.2, sawa na asilimia 55 ya nguvu kazi yote nchini. Vijana milioni 12.5 sawa na asilimia 87.8 ya nguvu kazi ya vijana nchini wameajiriwa na wamejiajiri. Aidha, kupitia utekelezaji wa programu ya kitaifa ya kukuza ujuzi nchini, vijana 22,899 wamepatiwa ujuzi unaowezesha kujiajiri na kuajiriwa, na kati ya hao vijana 14,440 wakiwemo vijana wenye ulemavu 349 wamepatiwa mafunzo ya uanangezi katika fani mbalimbali. Mchango wa wadau ni muhimu. Serikali na sekta binafsi, endeleeni kushiriki kikamilifu katika utoaji wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ili kuzalisha wataalamu wenye ujuzi wa kutosha unaohitajika katika sekta mbalimbali. Mbili, sekta binafsi ambazo najua viongozi wake mko hapa, kina waajiri pia mko hapa, imarisheni ushirikiano na serikali ili kuendeleza ushirikiano huo kwa lengo la kuwezesha kupata nguvu kazi yenye ujuzi na umahiri kwa mustakabali wa maendeleo na uchumi wa nchi yetu.
Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda amesema lengo la kuwapongeza waajiri ni kuwahimiza kuendelea kutoa mafunzo kwa wahitimu wa vyuo vya kati na VETA, na upande mwingine wameshafanya ufuatiliaji wa wahitimu waliomaliza vyuo hivyo ili kujua kama elimu wanayoipata wanaitumia, wanaajirika au vinginevyo.
Mitaala yetu kwa kweli iwapelekee mahali ambapo wanazalisha wahitimu ambao wanahitajika na soko. Tusipofanya hivyo, unaweza kutumia muda mwingi kuwafundisha darasani, lakini wakitoka masokoni wanaonekana hawahitajiki. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya, na kwa hiyo hili tulilofanya sehemu mojawapo tu ya muunganiko kati ya mafunzo na maeneo ya kazi, lakini ya pili ya Tracer Study ambayo tunaifanya ya kuwafuatilia waliohitimu, kujua wako wapi, wanafanya nini, na kwenda kwa watu ambao wangeweza kuwaajiri, kujua maajiri wengi ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo mapitio ya mitaala ambayo tumeyafanya kuanzia elimu ya awali mpaka form 6 na vyuo vya ualimu ambayo tumekamilisha, tunasubiri hatua moja tu tuanze kuitangaza tupate maoni ya mwisho. Lazima yaendane vile vile na Tracer Study ambayo tumefanya huku kwenye vyuo vyetu na kuona nini kinatokea.
Kwa upande wa katibu mtendaji wa NACTVET Dr. Adolf Rutayunga amesema waajiri wana mchango mkubwa sana kusaidia kuongeza ujuzi na uzoefu kazini kwa wahitimu wa vyuo hivyo.
Kwenye eneo la kazi ndio unajua mila, ndio unajua desturi za kazi, ndio unajua taratibu za kazi, ndio unajua hata kazi zao. Kwa hiyo mchango wao wanapopokea vijana wetu wanatusaidia sasa kuwafanya kwamba hata akienda anaweza kuingia na tenda. Kwa hiyo sasa tunachojaribu kukijenga ni ile daraja la kwamba waajiri washirikiane na vyuo kwenye utoaji wa mafunzo na vyuo vishirikiane na waajiri kwenye utoaji wa mafunzo. Kwa hiyo kuwepo na ile traffic, wanaweza kuwa wanashirikiana. Hata walimu wetu wanaofundisha kwenye vyuo vyetu wengi wanatoka kwenye vyuo hawajawahi kufanya kazi. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba hata walimu wenyewe wawe attached kwenye viwanda kule, wafanye kazi kwa muda, hii apprenticeship iwasaidie kujua kwamba mazingira ya kazi yakoje na wanachokifundisha sasa kiwe kinaakisi kile kilichoko kwenye dunia ya kazi.
Pia mkurugenzi mtendaji wa shirikisho la waajiri nchini amewahamasisha waajiri wote kuendelea kuchukua vijana wanaohitimu masomo yao katika vyuo mbalimbali.
Tunaratibu uhakiki wa mitaala ya kozi fupi fupi zinazotolewa na waajiri, na tatu, tunahamasisha waajiri kutoa fursa na mafunzo mbalimbali mahala pa kazi. Kupitia mradi huu, vijana wasiopungua 1000 wameshaanza masomo ya miezi mitatu mitatu.
John Maganga, Mlimani TV.